Eh bana, mfuatiliaji wa Fetty Media, niendelee kukusii kwa wale ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe na kuturn on notification ili kuwezeshe kwa wewe ambaye the new person ambaye unaiona Fetty Media kuto kuhangaika kuna kule kuendelea kusearch every day inakuwa na kupotezea muda. Kwa hiyo ukisubscribe and turn on notification moja kwa moja pale ambapo unakuwa na drop habari zetu unakuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanazipata kwa haraka kabisa. E bana, wiki imekuwa nzito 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 sana baada ya kuona kitu ambacho watu hawaku expect kama kiweza katokea kati ya watu wawili au wanadada wawili ambao sasa hivi wako wanashindanishwa sana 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 kwenye game ya Bongo Flava, ukizungumzia mwanadada kutoka pale WCB na kutoka mwenye lebo ya The African Princess, namzungumzia Nandy pamoja na Zuchu. Ya bwana, kwa siku ya jana tumeona show kubwa sana ambayo imefanywa na wawili hao katika jukwaa moja la Kizimkazi huko, ambalo mhusika mkuu hapo alio nani hilo show hapo ni Mama Samia. Ehe, mama ambaye anaupiga mwingi, anapiga kwa miguu yote kama kina Masanja na kina nani walivyokuwa wanazungumzia kwa siku ya jana. All in all bana, don't forget to link your friend kwenye channel hii ya Fetty Media ili apate kuyajua mengi zaidi kiundani zaidi kupitia channel yako pendwa ya Fetty Media. Mengi yalizungumzwa sana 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 kwamba bana Zuchu na Nandy hawezi akaja kuperform katika jukwaa moja, na ikitokea perform katika jukwaa moja ni kwa mbinde sana. Lakini kwa siku ya jana imejitokeza na kuna mengi ambayo wameyafanya yakabaki kuwashangaza watu midomo na mpaka watu kuanza kuingia na kustaka kusema kwamba Zuchu ana mguu kutoka nje, mguu wa kutoka WCB. Moja kwa moja niko na mwenzangu leo ambaye ni Justin ambaye tunakuwa naye kila siku, Mungu akitupa uhai tunakuwa pamoja, lakini kuna siku ambayo tuko pamoja basi ni masuala ya kazi au kuna mambo mawili matatu yamejitokeza. Moja kwa moja tunaenda kulizungumzia swala hili ambalo Watanzania wengi walikuwa wamesubiri kwa hamu kupata kujua mengi kuhusiana na wawili hawa, aidha wana ugomvi au lebo zao na kazi zao ndo zinawagombanisha au ndo wale fans ambao wanakuja kuleta compete ili mradi tu wawili hao waonekane hawako poa kama tunavyoona kwa wasanii wengine ambao huwa wanapambanishwa sana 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 sana, kina Harmonize mara Diamond mara Alikiba. Kwa wawili hao wanawake ambao ndio nasema wanawake wakivaga bifu wanaliweza than hao wanaume ambao wako juu kwenye masuala ya bifu. Niko na mwenzangu JR. Eh bana bro, vipi?
Poa poa, vipi?
Safi safi, mishe vipi?
Kama kawaida Mungu anasaidia, Mungu mkubwa, kama hivi tunanawili, tunaishi. Ya, mambo yanaendelea yanasonga. Ya.
Tumeona kitu ambacho mama yetu amekifanya ni kitu ambacho kikweli ni kizuri sana, na tukirudi back kidogo tunakutana na maswala hayo hayo ambao tulikuwa tunakuta Dr. Magufuli ambaye sasa hivi ni marehemu RIP alikuwa akiyafanya kwa wasanii kama hao wakubwa nchini Tanzania na wadogo, kuonyesha au kujaribu kuwaweka karibu. Ehe, kama tukaona alikuwa ameitaka pale Ikulu na kuwaweka meza moja Diamond Platnumz na Harmonize. Yani alikuwa ni mtu fulani anayependa umoja, sio utengano katika nchi, especially kwenye upande huu wa music. Kama unavyojua muziki ni industry ambayo inawafanya watu yani wawe mbali mbali sana sana. Wanaweza kaa close for few moment, wanaweza ka disappear. Nadhani ni kwa nini mama naye anaendelea kujaribu kuwafanya wasanii waweze kuwa karibu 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 na kuandaa jukwaa moja ambalo wanaweza ka perform wasanii wote.
Unajua kwanza kabisa yule pale ni rais wa Tanzania, ina maana wananchi wake pindi wanapokuwa wanaishi vizuri na yeye mwenyewe anakuwa anafurahi. Ya, ukizingatia hata wale wenyewe wasanii ni wananchi pia. Kwa hiyo wanapokuwa wanaishi fresh, wanasapotiana nini, ni kitu kikubwa sana kinafanyika. Alafu ukizingatia muziki wa Bongo Flava ushakuwa, kwa hiyo pengine anawakutanisha hivyo, wanaweza kumaliza tofauti zao, alafu mwisho wa siku wanapiga makolabo, kwa hiyo muziki unazidi kukua zaidi. Unajua hatujaiona kolabo ya Harmonize na Alikiba, hatujaiona kolabo ya Diamond na Alikiba, hatujaiona kolabo ya labda ya watu watatu wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea kutokana na kukutanishwa hivi. Yeah.
Lakini pia usiku wa jana bwana yalizungumziwa mengi mengi sana. Pengine labda tunaweza tukapata opportunity ya kumwona Ommy Dimpoz akienda kusalimiana na Niliu na Alikiba, lakini imekuwa tofauti kidogo. Tukaona tu Harmonize ndo akapata time hiyo ya kusalimiana na Alikiba, lakini sio Ommy Dimpoz. Anyway, tukiachana na Ommy Dimpoz, kwa upande wa wanadada hawa wawili Nandy na Zuchu ni wadada ambao sasa hivi wako moto sana na wadada ambao wanapambanishwa sana. Unadhani kwa nini kitu ambacho tunafanya mapambanisho mpaka watu tunakuwa na understand hao watu wana beef? Aidha ni kutokana na lebo ambayo anatukia Zuchu na Nandy kama CEO, au kuna kitu kingine behind ambacho kinaendelea nje hata ya muziki wao, ugomvi wao?
Hapana. Unajua mnapokuwa mnakutana miamba miwili, Afu mna mashabiki wengi. Lazima tu competition za kwa wewe mkali unajua hizo zinaanzaga mtaani kwanza mpaka zinakuja huku. Kwa hiyo hata wale wanapokuwa wanasikia kweli hapa itabidi nijitume hivi na hivi, unakuta sometimes wanatupiana vijembe hivi na hivi. Yaani pale hamna beef, ila sema tu ndio zile beef la kimuziki, yani mradi tu muziki ukue. Na kweli wameweza kufanya kitu kama hicho. Ila alafu kitu chengine ambacho naweza nikasema labda walikuwa wanafanya nani beef, kwa sababu unajua bwana Nandy alikuwa ana ugomvi kidogo na Wasafi. Kuna siku walimpost si nini akawa na mind hivi na hivi. Kwa hiyo watu wanaweza kuchukulia hivyo kwa sababu yule pia ni msanii wa pale, ushaona. Lakini siamini kama kuna beef ambayo ishawahi kutokea kati yao wawili.
Lakini katika kitu ambacho kiwaweka midomo wazi zaidi siku ile kabla ya show yenyewe au naweza kabla ya naniliu nyuma, tulimwona Bibie Zuchu wakiwa katika sehemu ambayo Nandy ndo kafikia pale, maana ni kama ni hoteli fulani ilikodiwa kwa ajili yao wenyewe wasanii wafikie pale. Tukaona amemshika binti wa Nandy na Nandy akiwa anamrekodi pale, anamuita hivi na vile anti, na kitu ambacho Zuchu alikizungumza kwamba atakuja, yani mwanae atakuja kuoa pale kwa Nandy, na haraka haraka watu wakafikia kwamba Zuchu ni mjamzito na mimba alikuwa nayo ni mtoto wa kiume. Kwa upande wako unazungumziaje swala kama hili?
Yaani
Zuchu kwenda kumbebelea mtoto wa Nandy kuonyesha furaha, na Nandy akiwa anazungumza for peace kabisa, na Zuchu akazungumza kwamba nitakuja kuoa hapa, yani mwanangu atakuja kuoa hapa. Watu wengi walichukulia kama Zuchu ni mjamzito na mimba yake inawezekana akawa ni mtoto wa kiume. Kwa upande wako unazungumzia swala kama hilo?
unajua ni imani tu, labda pengine sio mjamzito ila kwa baadaye ushaona ashajiwekea ndazaa mtoto wa kiume, labda ikitokea huwezi ukapanga.
Wa kiume.
Mungu anaweza, unaweza ukazania utazaa mtoto wa kiume alafu Mungu akupangia wa kike, ushaona. Ni mipango tu ya Mungu. Lakini pia
Kwa hiyo ni kama ni wazazi ambao wanajaribu kuleta hii jenda ya kwamba mapenzi si umri. Wanakuambia age is just a number. Wanajaribu kufanya yani mapenzi yakaonekana ni kawaida bwana. Wewe mtoto wa kike utaenda kumwoa mtoto wewe mtoto wa kike miaka 26 utaenda kuolewa na mtoto wa kiume miaka 18.
yeah, ni kitu kizuri kwa sababu hizo ni mila tuna desturi, ila hicho kitu ni kinawezekana na ni kitu poa sana, kwa sababu tusiclaim tu kwamba eti mpaka mtoto wa kiume awe mkubwa si nini hivi na hivi, hamna. Lakini afu sasa hivi ujue sasa hivi watu wanakuwa sana, mtoto wa kike anaweza kama mdogo ila ana mwili huyo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tusiclaim hivyo, tuishi hivi tu. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana Bwana Jerastin. Hapo kuna mambo mengine makubwa zaidi ambayo tutakuwa tunasogezea wafuatiliaji wetu wa Fetty Media ili wapate kuyajua mengi zaidi kutoka kwetu. Fetty Media leo tunamaliza kihivyo, lakini siwezi nikakuacha kihivyo bila ya kukukumbusha kusubscribe na kuturn on notification Fetty Media, kwa sababu Fetty Media we are containing all, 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 all. Nikizungumzia hiyo bwana, namaanisha kwenye upande wa michezo, burudani, bila kuforget masuala ya mikasa. Na vile vile mikasa unaweza ukaja pale katika bio yetu Instagram Fetty Media, ukachukua namba yetu ukatutext there. Na moja kwa moja kama uko Dar es Salaam tutapiga naye mkasa mzuri kabisa. Make sure mkasa unakuwa ni mkasa ambao utakuja kuwa inspire vijana wengi, kuwa inspire watu wengi, na utakuwa ni wa kujenga jamii, sio kubomoa. Fetty Media, better for life. Asante.